Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki na uwezo wake aliyotuafikisha kufika nyakati hizi. Bado tunaendelea kutumia neema zake zisizo na idadi, neema ambazo hatulipii chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatumia bure kabisa. Tunachotakiwa ni kujua kwamba hiyo ni neema na ni fursa kwetu. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutende yale ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha makatazo yake. Mpenzi mtizamaji, leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha tena, tunalo jambo la kujifunza, na leo nilipenda tujifunze msamiati mmoja ambao ni maarufu sana tunautumia katika jamii. Bila shaka mpenzi mtizamaji na msikilizaji, huwa unaosikia sana neno kashfa. Kashfa. Unaposikia neno kashfa huwa unaelewa nini kinamaanishwa. Kashfa maana yake nini? Bila shaka tukisema tuulizane neno hili kashfa maana yake nini, kila mtu ataeleza kulingana na uelewa wake. Lakini sasa leo inshallah nimependa tujifunze kiufasaha neno kashfa maana yake nini. Mpenzi mtizamaji, kiangalie hiki kikombe hiki. Hichi kikombe tunakiweka hivi, tunakifunika hivi, hivi kimefunikwa hivi. Neno kashfa asili yake ni msamiati wa lugha ya Kiarabu. Umetokana na kitendo kashafa. Kashafa yakshifu ikshif. Kashafa manake alifunua. Yakshifu anafunua. Ikshifu funua. Sasa hichi kikombe tunaona kimekaa hivi, kimefunikwa hiki, kimefunikwa hivi. Kwa hiyo kwa Kiarabu kashfa maanake ni kufanya hivi. Kama kilikaa hivi kimefunikwa, alafu we ukaja ukakigeuza ukakifunua hivi, kitendo hiki cha kukifunua ndio kinaitwa kashfa. Sasa kuna mahusiano gani ya kukifunua kitu kilichofunikwa na neno kashfa? Maana yake ni hii hapa. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kusikika akisema hivi: man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Yeyote mwenye kumstiri Muislamu, na yeye Mwenyezi Mungu atamstiri duniani na akhera. Maana yake nini? Sisi binadamu sote kila mmoja na mapungufu yake, ana madhaifu ambayo kimsingi asingependa watu wengine wajue mapungufu yake au madhaifu aliyokuwa nayo. Na madhaifu hayo Mwenyezi Mungu anatustiri nayo yasiweze kusambaa watu wengine wakajua madhaifu tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu anatustiri. Lakini kuna binadamu akishajua kwamba fulani ana dhaifu fulani, ye anapenda lile dhaifu wajue watu wengine kwamba fulani ana dhaifu hili hili na hili na hili. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatambua kwamba kila binadamu ana madhaifu yake na mapungufu yake, na asingelipenda watu wengine wakajua madhaifu yake. Yale madhaifu anataka ayafunike, kama unavyoona hiki kikombe kimefunikwa hivi, anapenda yale madhaifu yake ayafunike hivi ili watu wasiyaone. Na Mwenyezi Mungu anamjalia madhaifu yake haya watu wanakuwa hayaoni. Allah hamfedheheshi mtu. Mwenyezi Mungu ana uwezo kuyafunua haya wakati wewe umeyafunika. Anao uwezo Mwenyezi Mungu kuyafunua alafu watu wengine wakayaona hayo madhaifu yako. Sasa kuna watu wana tabia ya kupekua mapungufu ya wenzao. Akishajua fulani ana dhaifu fulani, basi anataka akafunue, na ukishafunua maana yake Watu wataona, na wakiona yule mwenye dhaifu hilo hatopenda, ataishi kwa dhiki sana, atatembea bila raha, kwa sababu atahisi ni kama yuko uchi. Hata hizi nguo hizi tulizovaa hizi zinaitwa stara, zimefunika miili yetu. Inawezekana mimi hapa nina makovu mwili mzima, na wewe hapo inawezekana una makovu ambayo usingependa watu wengine wayaone. Kwa hiyo tunavaa ili hizi nguo zistiri, zifunike yale madhaifu ya makovu ambayo tusingelipenda wengine wakaona. Kama ambavyo unaona kikombe hichi kimefunikwa hivi na nguo hizi zimefunika hivyo hivyo. Siku ya Kiyama haya madhaifu tulionayo haya Mwenyezi Mungu atayaweka wazi. Wewe kama ulikuwa mchawi utaoneshwa kule kwa Mwenyezi Mungu kwamba wewe ulikuwa mchawi. Kama ulikuwa mbea, umbea wako utadhihirishwa pale. Kama ulikuwa mwizi, tabia zote zile za ajabu ajabu, siku ya Kiyama, yauma tubela sarair, Mwenyezi Mungu anasema siku ambayo siri zote zitawekwa wazi. Je, mpenzi msikilizaji, wewe upendi Mwenyezi Mungu madhaifu haya Mwenyezi Mungu aje kutustiri siku ya Kiyama, asitufedheheshe mbele za watu wengine? Hayo madhaifu upendi Mwenyezi Mungu akustiri hapa duniani na siku ya Kiyama akustiri, asikufedheheshe mbele ya umma? Bila shaka kila mmoja anapenda Mwenyezi Mungu nistiri hizi aibu nilizo nazo, unistiri duniani na kesho akhera. Leo kuna watu wanaonekana katika jamii kama watu muhimu sana wa kutegemewa, lakini kumbe usiku ndo hao wanawanga. Watu ambao sisi tunafikiri siku ya Kiyama hawa ndio watakuwa wa kwanza kuingia peponi, alafu unakuta wao ndio wa kwanza kuingia motoni. Siku ya Kiyama watu tutashangana, jamani, hata huyu leo yuko upande huu, sisi tutegemea huyu atakuwa peponi, leo yuko motoni. Kwa sababu gani? Yauma tubela sarair, siku ambayo siri zote zitawekwa wazi. Kwa hiyo Mtume swalla salam anasema hivi, ukiwa una tabia ya kufunika aibu za wenzako hivi, basi Mwenyezi Mungu atajalia na wewe madhaifu yako yale atakustiri stiri, atakuwa anayafunika funika hapa duniani, na kesho siku ya Kiyama aliyoahidi kwamba siri zote zitawekwa wazi, atakufunikia siri zako ili wasione wengine. Utapewa ofa hiyo, lakini kwa sharti uwe una tabia ya kufunika funika madhaifu ya wenzako hapa duniani. Ukiwa una tabia hiyo, basi Mwenyezi Mungu na wewe madhaifu yako ulionayo hayo ataendelea kuyafunika funika ili wasiyaone, na siku ya Kiyama utastiriwa hivyo hivyo. Lakini kinyume chake, kinyume cha hadithi hii, ukiwa una tabia, ukiona madhaifu ya wenzako yamefunikwa hivi, wewe unayafunua ili watu wengine waone, basi ujue na wewe ipo siku Mwenyezi Mungu atakufunulia madhaifu yako, na siku ya Kiyama utafunuliwa madhaifu yako ufedheheshwe. Tufanyie kazi hadithi ya Mtume swalla salama. Tumuombe Mwenyezi Mungu atustiri madhaifu tulionayo duniani na kesho akhera tusije kudhalilika, kwa kuanza sisi wenyewe kustiri, kutopenda kuyaanika madhaifu ya wenzetu, kwa sababu hakuna binadamu aliyekamilika. Hakuna binadamu aliyekamilika. Aliyekamilika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini sisi kama viumbe, kila mmoja na madhaifu yake, na kila mmoja angelipenda madhaifu haya astiriwe duniani na kesho akhera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.